Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Ule mwezi ambao wanasoka waliokiusubiria kwa hamu tayari umefika. Dabi ya Kariakoo mwezi huu tarehe 19 itaenda kupigwa. Tambo zilikuwa nyingi sana mtaani. Sasa mwezi huu utaenda kumaliza utata ifikapo tarehe 19. Kutoka leo hii zimebaki siku 17, nikimaanisha leo ni tarehe 2 mwezi wa 10, zimebaki takriban siku 17 kwenda kushuhudia miamba ya Tanzania, miamba ya Kariakoo, dabi kubwa Afrika Mashariki ikichezwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba akiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Pressure imeanza kupanda kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo inapigwa Oktoba 19 kama nilivyokuambia. Kambini kwa Yanga, kocha Miguel Gamondi kuna jambo linamfanya kune kichwa, lakini hana namna. Simba na Yanga zitavaana kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu bara Oktoba 19, ikiwa ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa baada ya timu hizo kukutana kwenye mchezo wa nusu fainali wa Ngao ya Jamii ambapo Simba akapoteza kwa bao 1-0, ilikuwa Agosti mwaka huu. Simba ambayo kwa sasa ina mabadiliko makubwa kiuchezaji imepania kufanya kitu kwenye mchezo huo, kwani tambo za watani wao zimekuwa zikiwakera sana huko mitaani. Tunapita hata kwenye vijio, unaona kile ambacho kinachotokea. Simba Sports Club wakiwa wanaambiwa msimu huu tayari mbona tushawapiga, hakuna jipya. Kwa hiyo tambo hizo Simba Sports Club zinawakera. Hata hivyo, Gamondi anajiuliza mara mbili kuhusiana na kumtumia kiungo wake mahiri Khalid Aucho kwenye mchezo huu. Kwa sasa ana kadi mbili za njano na hivyo italazimika aidha amweke benchi kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Pamba au acheze, lakini kwa tahadhari kubwa, kwa kuwa akipewa kadi ya tatu ataikosa dabi hiyo ya Kariakoo. Kadi mbili za Aucho ambaye amekuwa mchezaji mahiri kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kwa misimu hivi karibuni, moja alipewa kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba na nyingine alipewa kwenye mchezo wa ligi kuu uliopita dhidi ya KMC. Sasa kwa pamoja na umahiri wa kiungo huyo, lakini kukosekana kwake kwenye dabi huenda lisiwe pigo kubwa, kwa sababu tayari tumeshamuona amekosa michezo kadhaa kwenye kikosi hicho cha kocha Miguel Gamondi, kikifanikiwa kutoboa kutokana na upana wa timu hiyo kwa sasa sambamba na uzoefu wa mastaa ambao waliopo. Kiungo huyo mkabaji anayechezea timu ya taifa ya Uganda alikosa michezo miwili ya ligi ya mabingwa Afrika hatua robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns msimu uliopita, na nafasi yake ikachukuliwa na Jonas Mkude ambaye alionyesha uwezo wa hali ya juu, ingawa baadhi ya wachambuzi wamedai kuwa uzito wa dabi ni tofauti na mechi nyingine. Hata hivyo, tunakumbuka Mganda huyo msimu huu ameshakosa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE nchini Ethiopia. Sasa katika nafasi hiyo Yanga inaweza kuwatumia Jonas Mkude ambaye licha ya kutopata nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini anaweza kuwa mtu sahihi kuziba nafasi ya Mganda huyo. Wengine ni Azizi Andambwile na Salum Abubakar Sure Boy ambao wanaweza kucheza nafasi hiyo. Mudathir alipata kadi ya tatu kwenye mchezo dhidi ya KMC, lakini mashabiki wa Yanga watashangilia kwani kiungo huyo atawahi kucheza mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sports Club. Kwa upande wa Simba wekundu wa Msimbazi, kwao mambo yanaonekana kuwa safi kwa kuwa wachezaji wake Edwin Balua, Shomari Kapombe, Che Malone Fondoh kila mmoja ana kadi moja tu ya njano, hivyo bado wanaweza kuwatumia wachezaji hao kwenye mchezo ujao dhidi ya Coastal Union bila hofu yoyote. Hizo ndio update ambazo ndogo ndogo nakupa kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV kuelekea dabi ya Kariakoo. Nitakuwa nakufahamisha mambo mbalimbali mwezi huu kwa ajili ya mchezo huo mkubwa wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo mkubwa wa Afrika Mashariki na Kati, dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, Simba akiwa nyumbani pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Update hizi pointi ya msingi kuzipata, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tuko wazi kuanzia mida hii saa 2 asubuhi mpaka 4 za usiku.
Fanya hivi, fika katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Pale tuko Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi. Unaweza kufika pia Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule Kigamboni. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea pia Facebook page yetu J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.